Nina kichwa cha somo kinasema hivi: moyo wa toba. Andika hivyo hivyo, moyo wa toba. Moyo wa toba ni moyo wa namna gani? Moyo wa toba ukoje? Moyo wa toba ni wa design gani? Moyo wa toba umekaaje? Moyo wa toba ni moyo wa ukiri. Haijalishi mbele kuna hatari. Moyo wa toba ni moyo wa kukiri, kukubali unachoambiwa. Na ili uwe na moyo wa toba, unapaswa kuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza unatakiwa kuwa nalo kama Mkristo mwenda mbinguni, uwe msomaji wa neno. Huwezi kuwa na moyo wa toba kama husomi neno la Mungu. Huwezi kuwa na moyo wa toba kama husomi neno la Mungu. Hiyo neema unaitoa wapi? Maanake kwenye neno ndio unajifunza. Maanake kwenye neno ndiko unaelekezwa kwamba unapaswa kuenenda namna hii, unapaswa kusimama namna hii, unapaswa kutembea namna hii. Na mtu ambaye anasoma neno la Mungu ni mtu wa moyo wa toba. Usiposoma neno la Mungu, wewe unabeba Biblia Jumapili, huna muda wa ibada nyumbani kwako, ukasoma Biblia nyumbani kwako, ni ngumu kuwa na moyo wa toba. Utakuwa na moyo wa ubishi, utakuwa na moyo wa kukataa, utakuwa na moyo wa kusema wengine, maana huna toba ndani yako. Utakuwa na moyo wa kujeruhi, hutakuwa na moyo wa kuwakusanya wengine. Hiyo neema unaipata wapi usome Biblia? Utakuwa na moyo wa kusambaratisha, hutakuwa na moyo wa kuwatia moyo wengine. Utautoa wapi moyo wa kuwatia moyo wengine? Huna toba ndani yako. Toba inaambatana na utii. Mtu mwenye toba ndani yake ana utii pia. Sikilize, utanielewa, tutafika. Kuna mahala nitafika niserereke vizuri, bado naweka kwanza foundation, naweka msingi. Halafu sinaga vitabu vingi, wewe jiandae kuandika machache tu. Sina vitabu vingi. Jambo la pili, mtu wa moyo wa toba ni mtu wa maombi. Ukubali ukatae, kama huombi Mungu huwezi kuwa na moyo wa toba. Unaipata wapi hiyo neema? Maana yake ni nini? Ukiwa mtu wa maombi, una muda wa kuzungumza na Roho Mtakatifu, una muda wa kuzungumza na Mungu. Maana yake ukizungumza na Mungu kwenye maombi, Mungu anakuelekeza ya kupasayo kutenda katika maisha yako. Hapa umekosea, hapa hujakosea, hapa uko sahihi, hapa unahitaji kutubu. Sasa, kama huombi, nina wasiwasi na wewe kwamba huo moyo wa toba unaupataje? Maana yake kama unaomba, Roho Mtakatifu anapata muda kukunongoneza. Roho Mtakatifu anapata muda wa kusema na wewe. Roho Mtakatifu anapata muda wa kuweka vitu kwako. Roho Mtakatifu anapata kukuonyesha kupasayo kutenda. Roho Mtakatifu kuna mahala anakuonya. Roho Mtakatifu kuna mahala anakuambia tengeneza. Roho Mtakatifu kuna mahala anakuambia simama hapa. Finyangika, kaa hapa. Acha hiki, kaa hapa. Ni Roho Mtakatifu na ni kwenye maombi. Nawaambiaga waimbaji, Kuimba kwaya sio utakatifu. Kuimba kwaya, kwenye kwaya hata mbuzi wanaimba. Nawaambiaga hivi, kama wewe ni mwimbaji halafu hauji kwenye maombi, hutufai. Maana yake ni nini? Una muda gani wa kuzungumza na Mungu? Unazungumza na Mungu muda gani kama huombi? Maana yake utabaki kwenye kwaya, wewe ni kengele. Maana yake hata neema ya moyo wa toba hutakuwa nayo. Utakuwa ni mtu wa kuumiza. Maana yake ni nini? Huombi, huna neno. Ukiwa muombaji ni mnyenyekevu. Unyenyekevu unakujaje? Hata kama wangesemaje, wewe unajua ulichokibeba. Maana yake unanyenyekea, unasema acha waseme. Na unaipata neema hiyo kutoka wapi? Kwenye maombi. Maana kwenye maombi unazungumza na Mungu. Kwenye maombi unaupata uwepo wa Mungu. Kwenye maombi unaelekezwa, unaonywa, unatengenezwa. Kama wewe unakimbia maombi, huo moyo wa toba unautoa wapi? Maana yake ni nini? Utabakiza maneno na uzoefu na mazoea ndio utakayoongozwa nayo, lakini sio Roho Mtakatifu. Ukitaka uongoze Roho Mtakatifu, uwe ni mtu wa maombi. Na kuna watu wanaishi kanisani hawana moyo wa toba kabisa. Na mpango wa Mungu ni kwamba kila mmoja awe na moyo wa toba. Kwenye moyo wa toba unamuona Mungu. Kwenye moyo wa toba unasamehewa makosa yako. Kwenye moyo wa toba unatengenezwa. Kwenye moyo wa toba madhaifu yako yanaondolewa. Hakuna mwanadamu yeyote duniani asiye na madhaifu. Hata ungejikweza ukajitengeneza namna gani, una madhaifu. Narudia, hayupo mwanadamu yeyote duniani asiye na madhaifu. Hata ungefanya mazuri, una madhaifu. Hata ungekutembelea angani, bado ni mwanadamu, una madhaifu. Na kama huna moyo wa toba, utayaona madhaifu ya wengine, ya kwako huyaoni. Na hutakuwa na muda wa kuwasaidia isipokuwa utawararua. Mchana wa leo natamani kila mmoja asikize neno hili, likae ndani ya moyo wake. Tuwe na moyo wa toba. Na kanisa likiwa na moyo wa toba, lazima Mungu atutembelee. Maana yake ndani humo hakuna makunyanzi, ndani humo hakuna chuki, ndani humo hakuna ubaya, ndani humo hakuna maneno maneno, ndani humo hakuna masengenyo, ndani humo, ndani, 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 weka vingine ndani, hayo unayojua yote ndani, hayamo mahala kwenye moyo wa toba. Ukijaa moyo wa msamaha, unawasamehe na wengine. Ukijaa moyo wa msamaha, unawawazia mema wengine. Ukijaa moyo wa msamaha, humneni vibaya ndugu yako. Tumewekwa hapa ndugu zangu, tuwe na mioyo ya toba, mioyo ya msamaha. Toba ni ukiri, unakiri. Vinginevyo tukikosa mioyo ya toba, nisomee Galatia. Mpe maiki Samuel.
Mwalimu Samuel, shika mic nisomee. Lazaro yuko na rekodi hapa. Baadaye nitaangalia amerekodi namna gani, kwamba imekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Chukua mic pale nisomee. Lazaro na rekodi, anaweka mambo Galatia 5:14. Soma.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 14.
Ya.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, na nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya. Sawa. Anzia juu kidogo pale. Panda juu kidogo. Anzia 15 tuone inasemaje.
Mstari wa 15.
Ya.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Ya. Hebu ngoja tena. Panda tena. 10 na ngapi hiyo?
16.
Ah, no. Nimekwambia usome 15.
15.
Ehe.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Ya. Hiyo hiyo. Mahali ambapo hapana moyo wa toba, maana yake hakuna Roho Mtakatifu. Kinachofuatia ni maneno haya. Ni kurana. Unajua maana ya kurana? Sio rana. Utofautishe, usiseme ni rana. Sio rana. Hebu soma tena.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Mkiumana na kurana, angalieni msije mkaangamizana. Maana yake mahali ambapo hapana moyo wa toba, kinachoendelea pale ni kurana. Sasa wewe tofautie, tofauti, tufasirie kurana. Yaani kurana. Sijui, hebu nisaidie hata wewe. Tuiweke. Ni mahali wanapokaa watu kama mavyura. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wote tunaishiwa hekima. Tunabaki mwa, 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 mwa. Yaani ni kurana, ni kugombana, ni kusemana, ni kusengenyana, ni kugombana, ni uzushi, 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 uzushi juu ya uzushi. Hilo ni kanisa la mahala ambapo hakuna nini? Moyo wa toba. Lakini mkilana na kuumana mtaangamizana. Maana yake ni nini? Wale waliomo ndani ya kanisa ambao ndio wanaoliwa, wale waliomo ndani ya kanisa ambao ndio wanaoliwa, kinachokuja kutokea ni kuwaangamiza. Maana yake kuangamiza ni nini? Hata kale ambako kako ndani yake, hata ile neema ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake, kanaliwa, kanaisha, anabaki katu. Wataalamu ndio wanaanza sasa, ameshuka. Waliokuwa wanamla hao hao wao ndio walikuwa wanamla, si ndio? Wao ndio walikuwa wanamtafuna, wao ndio walikuwa wanamng'onga, wao ndio walikuwa wanampiga, wao ndio walikuwa wanamuumiza. Halafu baadaye wanabadilika, wasio na moyo wa toba wanaanza kusema, badala ya kutubu kwamba tumemuumiza mwenzetu, tunahitaji kutubu, tunahitaji neema, tunahitaji kutubu, tunahitaji moyo wa toba. Wanabadilika tena, wanasema hivi, ni kama ameshuka viwango, ni kama amepunguza. Tunamuona sasa hivi kwenye mazoezi ya kwaya Haji, kwenye maombi hatumuoni, kwenye umoja wa wamama hatumuoni, kwenye hili hatumuoni, kwenye jambo hili hatumuoni. Hajui kama yeye ndiye amehusika, na kama amehusika alipaswa atubu. Maana yake umemuumiza. Tumevaa mwili, tusidanganyane, tusidanganyane, mahala pengine tuongee ukweli kama binadamu. Hakuna cha kusema kwamba eti wewe ukiwa mtakatifu wewe usiwaangalie watu, acha waseme. Wewe una moyo, una moyo unaoumia. Eti viwango vyake tu vilikuwa ni vya chini. Kwa nini kwanza, kwa nini ameshindwa kuendelea? Kwa nini amerudi nyuma? Kwa nini ameasi? Kwa nini amekimbia kanisa? Kwa nini amehama kanisa? Kanisa la kulana na kuumana, wakati kuna mahali unaweza kutuliza moyo wako.
Gani? Mahala pa kuangamizana. Unakaaje eneo hilo? Unakaaje eneo? Namaanisha nini? Mnisikilize vizuri, mnielewe vizuri, na unifuate vizuri, na unishike vizuri. Namaanisha hivi, tuishi kanisani kama waenda mbinguni, tusiishi kanisani kama wazururaji, tusiishi kanisani kama watu ambao tutaishia hapa duniani, kwamba ndio tumemaliza kila kitu. Kuna mahali tunategemea kwenda kutoa hesabu ya matendo yetu na tabia zetu na mwenendo na muonekano. Tukilana na kuumana tutaangamizana. Na ukiona kuna mahala umekula, ukiona kuna mahala umetafuna, huhitaji kuanza watu wa namna hiyo kwa kujijenga defense. Sema mimi wala sihusiki, wala mimi siko kabisa kwenye hili, hamna, wala hata sijui. Baada ya kuona wameshakuumiza, huwa hawakiri, maana hana moyo wa toba, hana moyo wa kutubu. Unamwona Adamu? Lengo la Mungu ni kila mmoja awe ni mtu wa kutubu. Lengo la Mungu ni kila mmoja awe na moyo wa toba ili afike mbinguni.
Amina.
Hiyo ndio kusudi la Mungu, ndugu zangu, katika maisha yetu. Nasisitiza hapo, kusudi la Mungu ni nini? Kusudi la Mungu ni kwamba tuwe na mioyo ya toba ili tufike mbinguni. Lengo la Mungu kumkuta Adamu kwenye bustani ya Edeni pale akamuuliza. Lengo la Mungu alichokuwa anakitafuta, ngoja nikwambie leo. Lengo la Mungu yale sio kwamba Mungu hakujua kama Adamu amekula tunda. Wewe unataka kumficha Mungu. Unataka kumficha Mungu. Yaani Mungu akija kuuliza jambo lolote maana yake anajua. Anachokitafuta kwako ni una moyo wa toba. Yaani ukisikia kuna sauti ya kunongoneza, maana yake ni hii. Kila mtu ana kitu ndani. Kwenye nafsi kuna kitu kimo ndani ambacho kinakusaidia kwamba hapa inatakiwa uende hivi, hapa umekosea. Hiyo ndio neema ya Roho Mtakatifu. Na ukisikia sauti hiyo, si kwamba Mungu hajui. Mungu anatujua. Kama anajua hata hesabu ya nywele zangu hizi. Mungu anajua hata hesabu ya nywele zako. Lengo la Mungu kumfuata Adamu ilikuwa ni kwamba Adamu apate neema ya moyo wa toba, atubu, asiwe mbishi. Na ndivyo Mungu anavyokutaka leo. Acha kujitetea, kujibaraguza, kujificha mahala na kutafuta defense ya kujieleza kwamba wewe ni mkamilifu. Hayupo mkamilifu kati yetu, sisi ni wanadamu. Hayupo mkamilifu, hayupo aliyekamilika, ndugu zangu, hayupo. Mungu anachokitafuta kwako ni moyo wa toba. Akamfuata Adamu, akamwambia Adamu, uko wapi? Akasema nimejificha. Kujificha? Kwa nini umejificha? Nimekula matunda. Umekula matunda? Nimekula matunda. Nisomee Mwanzo 4:6. Haraka haraka, twende faster, twende faster. Mwanzo 4:6.
Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini.
Ya, hiyo ni ya Kaini.
4:6.
Hiyo ni ya Kaini. Nisomee, acha kwanza hiyo. Acha kwanza. Kaini bado. Bado. Twende.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Ya. Yes.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuzuia usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa
Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami,
awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti nikala.
ndiye aliyenipa matunda nikala. Hapo hapo, hiyo story watu wanaijua. Nina summarize tu hapo, nipate pa kusimamia, nipate pa kupigia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Akasema ni yule mwanamke uliyenipa. Mungu alichokuwa anakitafuta pale, alikuwa anatafuta moyo wa toba.
Huyu jamaa akakosa moyo wa toba, akaanza kulalamika, akaanza kulalamika, akaanza kumwelekeza kama vile Mungu hajui. Yaani maana yake kujificha kwenye kakichaka fulani, kwamba huyu mwanamke, maana yake singenipa huyu mwanamke nisingekosea. Sio kweli. Huyu mwanamke ndiye amesababisha, huyu mwanamke ndiye ameniletea yote haya, huyu mwanamke, huyu mwanamke. Maana yake ni nini? Kuna watu wanaishi kanisani, akiwa anaishi labda na mwenzi wake, au anaishi na marafiki, au anaishi na ndugu, au anaishi na majirani. Mfano, mchukue mfano kwangu, mimi nibadilike ghafla tu niwe kakumba kwa mke wangu, ghafla tu nibadilike, ghafla tu niamue kuwa kakumba. Halafu sababu niseme hivi, huyu mama, ile nafsi ndani kwa inaniambia ya kutubu. Sasa Roho Mtakatifu ananiambia kutubu, na ukumbuke huwezi kupata neema hiyo kama sio mwombaji. Niko pale pale. Unapokuwa umeingia chocho na sio mwombaji, hiyo neema ninayokuambia sasa hivi huwezi kuipata. Unaitoa wapi? Maana yake ndani yako inajaa roho ya shetani ya kukwambia uko sawa. Yaani ndani yako kama wewe sio mwombaji inajaa roho ya adui ya kukwambia hapo uko sahihi. Hiyo neema ya kuja kukwambia kwamba umekosea utubu, huwezi kuipata. Unaipatia wapi? Uombi wewe? Unaipatia wapi? Hiyo neema ya kukunong'oneza unaitoa wapi? Maana yake kisha kuwa mtenda dhambi, ile nafsi ya uhai ya kumjua Mungu inakufa au inakuwa butu. Yaani inakuwa libutubutu. Hivi ukiwa na limkuki libutubutu, kuna mahali inachoma. Yaani ukiweka limkuki butubutu hapo na hamna lolote, lakini yenye ncha ina. Maana yake kama una neema ya kuwa mwombaji, Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, anakaa ndani yako, anakusaidia, anakuambia baba, huku nako kwenda hapana. Na wewe unaanza kumwambia sasa Roho Mtakatifu, unajua tatizo ni nini? Mimi ulinipa huyu mwanamke niishi naye, lakini sasa huyu mama nimejaribu kumsaidia. Maana yake Adamu hapa tumesema vitu vingi, maana yake ana mambo mengi aliyokuwa anamsaidia huyu mama, ndio maana alijitetea. Usifikiri Adamu alikuwa kwenye bustani kama zuzu, alikuwa na muda wa kukaa na mke wake, anamsaidia, anamwambia mama, hapa tulishapewa maelekezo, hapa usipite, hapa don't touch, hapa touch, hapa don't touch. Ndio maana alijitetea. Na sisi ndivyo tulivyo. Unamwambia Mungu, najua huyu mama ananisumbua sana, au huyu baba ananitesa sana, ana nyumba Makomero. Unamwelekeza sasa yule Roho Mtakatifu, maana yake bado atakufuatilia kama una kitu ndani, kama una neema atakufuatilia. Roho Mtakatifu hakuachi. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, kama alivyomfuatilia Adamu. Alitaka Adamu atubu, awe na moyo wa toba. Ndio ilikuwa kiu ya Mungu. Unaweza kumtetea, ana nyumba Uchama, ana nyumba Nyasa. Hivi Mungu ulitegemea mimi niishije? Ulitegemea nifanyeje? Acha tukomoane. Maana yake jibu lake ndio hilo, acha tukomoane. Lakini mtu mwenye moyo wa toba, mtu mwenye moyo wa msamaha, maana yake anamsamehe mwenzi wake, anamsamehe rafiki yake, anamsamehe ndugu yake, anamsamehe mwanaye, hatafuti visingizio. Na hilo ndio kusudi la Mungu. Anamsamehe ndugu yake. Sasa huyo ni mtu ambaye amekosea. Unapata mara kujificha, amekosea. Wapo wanaopigwa hata kama hawajakosea. Abel alimkosea nini Kaini? Ndio tunafika hapo sasa. Naenda haraka haraka. Huyu ni mtu aliyekosea. Huyu mama alikosea. Baada ya kukosea, jamaa akataka kwenye kule kukosea kwake, na yeye akataka jifiche pale, akategemea kwamba atasamehewa. Huwezi kusamehewa. Hata eti nimesababishiwa. Huwezi kusamehewa. Mungu anachotaka kwako ni moyo wa toba. Haijalishi umeumizwa, haijalishi Kwa ajili ya Lazaro. Lazaro ndiye amenikosea mimi, lakini nikaomba toba kwa ajili ya Lazaro. Maana yake pamoja na kukosea kwako, kuna mahali tumelaruana na mimi nimekosea. Maana kuna maneno nimenena vibaya. Kuna mahali nimefika nikabeba uchungu, nikabeba hasira, nikabeba chuki, nikabeba ubaya. Maana yake na mimi nina wajibu wa kuomba toba mbele za Mungu. Kwa hiyo usijihesabia haki katika jambo lolote kama umesababishiwa ukafikiri unaenda mbinguni, utabaki hapa. Yaani viwango vyako ni vya hapa. Na unaweza kushangaa sasa hii sasa Mungu, mimi leo ninahukumiwa hapa. Hivi huoni kama alisababisha baba Januari ndiye alisababisha. Yeye ndiye alisababisha huyu baba Happy. Lazima nimkumbuke kwa lipi? Mimi si niliingia huko baada ya kuwa yeye amesababisha. Na mimi si nilifanya hivi baada ya kuwa Lazaro amesababisha. Na mimi nilifanya hivi baada ya kuwa Ibra amesababisha. No. Mungu anachotaka kwako ni moyo wa toba. Mungu wewe unaona nilikuwa na ugumu wa maisha. Nilikuwa na watoto ninasomesha. Halafu baada ya kusomesha watoto, unaona halafu mume wangu mwenyewe ndio huyo alikuwa ameshaniacha amenitelekeza. Sasa nikapata huyu ndugu akasema nisaidie kunisomeshea watoto. Hivi Mungu wewe unaona kabisa hii ni sawa. Ulitaka watoto wangu wakae nyumbani. Mungu hashawishiwi, Mungu haelekezwi, Mungu hafundishwi, ni Mungu wa haki. Ni Mungu anayesimama kwenye haki. Kuna watu wanaingia makanisani, wanakuja na sadaka za jana, nalo limekuja hata halikuwepo. Anakuja na sadaka na anakuja kumuhonga Mungu. Mungu hahongwi, ukitaka usitoe. Mungu hahongwaki. Mungu anataka sadaka za watakatifu. Hataki sadaka za makafara.
Hallelujah. Amen.
Mungu hahitaji masadaka ya makafara. Mungu anahitaji sadaka za watakatifu. Mungu hahongwi. Narudia tena, Mungu hahongwi. Usije ukajidanganya ukawa unafanya mambo yako halafu sasa unamletea Mungu kwamba atakusamehe kwa ajili ya sadaka zako. Mungu anasamehe moyo wenye toba. Narudia hapo, hamjasikia vizuri. Mungu anasamehe moyo wa toba. Sio kuja kumtolea masadaka na mahela mengi ukajua ndio Mungu atakusamehe. Ngo. Hamna kitu hapo. Unalowania bure. Huo ndio ukweli na unabaki kuwa ukweli. Usijidanganye kwamba utamuhonga Mungu, watu wa Mungu. Mungu hahongwi. Kuna watu wanajificha kwenye mafanikio, anatembea kwenda kutoa hapa sadaka zake kwamba ndiye atamuhonga Mungu. Mungu hahongwi. Narudia, Mungu hahongwi. Narudia mara ya nne, Mungu hahongwi. Mungu anataka moyo wa toba. Wewe unajua una mambo yako, tubu. Una vitu visivyostahili, tubu. Una mambo ya ovyo ovyo na uyafanya, tubu. Usijidanganye kwamba utakuja kumuhonga Mungu hapa. Hata ungeweka bahasha, hilo sanduku la sadaka likapasuka. Hili ni sanduku mpaka likapasuka, yaani umeweka sadaka sijui itakuwa ni sadaka ya hatari. Mpaka ile sanduku likapasuka, ukafungua huo mlango wa mashemasi, ukaweka mpaka likapasuka. Hiyo haikufutii dhambi. Mungu anataka moyo wa toba. Mungu anataka moyo wa toba. Naongea maneno haya kwa uchungu sana. Na Roho Mtakatifu anaongea kwa uchungu sana. Maana yake kama sio wewe, kuna mtu anasaidiwa hapa. Kama halikuhusu wewe, kaa kimya unyamaze. Kuna mtu anatengenezwa hapa. Kuna mtu anafinyangwa hapa. Kuna mtu anatolewa hatua kwenda hatua nyingine. Halafu Mungu huwa hataki kwamba mpaka wote. Biblia inasema hivi, ataacha 99 atafuata huyu. Maana yake hata kama ni mtu mmoja ni wa thamani mno mbele za Mungu kama hana moyo wa toba. Neno hili limekuja kwa ajili yake. Fanya hivi bishi. Huna moyo wa toba. Bwana, hii ni namna gani mbona hivi? Bishi. Mimi hii ni kwa sababu ya sababu ni kwa nini? Hakuna hiyo, haikusaidii. Never. Haikusaidii. Hata kama ungejiteteaje. Huyo ni aliyekosea. Huyo ni aliyekosea. Sasa yupo mwingine hata hajakosea. Abeli alimkosea nini Kaini? Limoyo tu linainuka la Kaini ndani yako. Lisilo na toba. Kaini, mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba Hebu nisomee hapo kwanza. Kwa Kaini. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba Kaini atubu. Ni kama ile ile ya Adamu. Usikilize ilivyo, soma.
Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 6.
6. Soma.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu
Ya. Kwa nini una majazi na hasira?
na kwa nini uso wako umekunjamana?
Uso wako umekuwa kama mzee bado kijana.
Kama ukitenda vyema hautapata kibali?
Hautapata kibali.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Dhambi inakunyemelea vizuri mno. Inakutamani, yapasa uishinde. Huyu jamaa dhambi iliyomnyemelea unaijua. Ndugu yake kafanya vizuri mbele za Mungu. Ndugu yake katenda mema. Ndugu yake katembea na Mungu vizuri. Yeye kapeleka makakumba kakumba mbele za Mungu. Matakataka mbele za Mungu. Masadaka yasiyofaa niliyokuwa nayasema. Peleka masadaka yasiyofaa mbele za Mungu. Toba ndani yake. Tayari kulikuwa kuna moyo mbaya. Na si kwamba Roho Mtakatifu alikuwa hamuelekezi. Ni kama hivi leo Roho Mtakatifu anaelekeza hapa, yuko anatembea huyu. Kwenye moyo kila mtu hapa kama anagusa hapa. Ila hapa. Hapa. Ndivyo yuko anafanya sasa hivi Roho Mtakatifu. Lakini bado unajikaza kisabuni. Sabuni inaishaga bado inatoa povu. Hata kwa kulingana na ukucha. Ndio maana nasema kujikaza kisabuni. Usijikaze kisabuni. Kinachotakiwa ni kutubu. Huyu jamaa Mungu akamwambia hivi, mbona una ghadhabu? Mbona uso umejikunja? Mbona uko una jazba? Mbona mafuko mafuta? Mbona una hasira? Mbona una chuki? Mbona una mambo haya? Mbona una hili na lile? Mbona uko hivi? Mbona wewe unawaumiza wengine? Mbona wewe ni mtetaji sana? Mbona wewe kazi yako ni kusengenya tu? Mbona kazi yako wewe ni kuliharibu kanisa la Mungu? Mbona kazi yako wewe ni marumbano? Mbona kazi yako wewe ni ubaya? Mbona kazi yako wewe na yale na yale yote hayo? Mbona ndio kazi yako wewe? Kwani kama ukitenda vizuri mbele za Mungu hutapata kibali? Mambo yakikushinda ndani ya kazi ya Mungu, kaa pembeni, funga mdomo. Ukiona kuna mambo huwezi kuyafanya ndani ya shamba la Mungu, kaa pembeni. Usiwe traffic. Umeajiriwa na nani wewe traffic wewe? Nani amekupa hiyo kazi?